Yes, karibu hivi bana. Stori kubwa ni kumhusu Mwijaku baada ya siku ya hapo jana maeneo ya Mlimani City kuwa karibu na Diamond. Sio kuwa karibu tu, bali amepewa ubalozi wa Wasafi Bet. Bwana, hii sio ya kawaida kwa sababu Mwijaku ni mtu ambaye tumezoea akiwa akimsema Diamond mara kwa mara, lakini sasa amekuwa bosi wake, yani Diamond ndio amemlipa pesa Mwijaku kama unavyoona hapo. Lakini vile vile stori kubwa ni baada ya Mwijaku baada ya kutoka hapo aliendelea kumwambia Diamond kwamba aliendelea kumsema hakuacha, lakini mwisho wa siku akasema kwamba watu wasimchukulie tofauti, kwamba yeye ataendelea kumsema Diamond, lakini inapokuja swala la pesa hawezi kuacha dili kwa sababu yeye ameangalia pesa na amekaa na familia yake. Mwisho wa siku amekubaliana bwana, dili nono, chukua pesa. Bwana Mwijaku hiki alichokifanya wengi hawakutarajia, walitarajia labda Mwijaku ataendelea kumsapoti Harmonize na kumsema vibaya Diamond ama kumponda, kwa sababu imekuwa ni kawaida kwa Mwijaku kumsema Diamond na WCB kiujumla. Sasa hii imekuwa ni tofauti sana, wengi wamekomenti kwamba Mwijaku labda ndo basi amemtenga Harmonize ama amemsaliti Harmonize kwa kuwa na Diamond, lakini mwisho wa siku haya ni maisha, na tumeona Baba Levo ameweka emoji ya kucheka na kusema jamani njaa, kwamba alichokifanya ni Mwijaku ni njaa, lakini wengine wakisema Baba Levo ametemwa na Mwijaku ameingia. Hivi itakuwaje kama Mwijaku akiwa chawa wa Diamond, labda itakuwa vipi? Mtazamaji wa Simamia TV, weka komenti zako kwa hiki ambacho kimefanyika, ambacho amekifanya Mwijaku ambaye tunamfahamu.